Lakini kubwa zaidi, tunaweza tukajiunga pamoja kama taifa tunapouaga mwaka wa 2020 na kuingia mwaka 2021. Sote tunajua changamoto iliyopita katikati yetu kwa ajili ya ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona. Mshituko ulikuwa mkubwa sana, watu tulitaharuki na tulisikia kwamba baada ya muda mfupi basi unapopita unakuta maiti tu imejifia yenyewe. Ukipita unakuta maiti zimekufa zimezagaa. Ni hofu kubwa kwa kweli ilitanda, lakini kwa kumuita Mungu na kuliita jina lake tukaona Mungu akitenda kazi katikati yetu kama taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni nafasi kubwa ya sisi kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa ajili ya utukufu wake. Mtunga Zaburi ana maneno ambayo pia anasema na taifa la Israeli, kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Na mimi nasema kama si Mungu alitutendea sisi kama taifa, basi tuseme, kwa sababu sio nguvu zetu, haikuwa mamlaka yetu, haikuwa uwezo wetu, kwa kweli ni Mungu tu ambaye alisimama na sisi kama taifa. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu kwa shukrani, na sisi sasa tuonyeshe shukrani yetu kwa Mungu kwa namna ambavyo tutamtumikia Mungu katika maisha yetu. Kunapotokea changamoto zozote, taifa la Israeli lilikuwa kwanza linarudi kwamba yamkini hapa tutakuwa tumemkosea Mungu, wanarudi mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapopata changamoto mbalimbali, iwe katika familia, iwe katika jamii, iwe katika taifa, ni lazima kwanza turudi kwa Mungu, tumwambie Mungu utusamehe pale ambapo inawezekana hatukutenda sawa sawa. Ni wakati wa kumrudia Mungu kwa toba, kwa kumwambia Mungu inawezekana hatukuweza kutimiza wajibu wetu kwa namna moja ama nyingine, na Mungu aweze kutuwia radhi ili kuweza kutuhuisha kwa upya kwa ajili ya upendo wake. Kipindi hiki cha korona kilipotokea, tulitafakari maisha jinsi yalivyo na ulimwengu wa sasa unavyoona maadili yalivyopotea katika jamii. Tumeona namna jamii ambavyo inaishi, tukasema inawezekana Mungu amekasirika, inawezekana Mungu amechukia. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mzuri wa kurudi katika toba. Na hata sasa hebu tumrudie Mungu kwa upya. Ukisoma katika Injili ya Luka mahala fulani, Bwana Kristo anatoa mfano wa mtu aliyekabidhiwa shamba akalitunza, alafu yule bwana mwenye shamba anakuja anakuta shamba lile halijazaa, kuna mti haujazaa matunda. Yule mwenye shamba anamwambia yule mtunzaji, huu mti ukate, maana unaharibu ardhi bure. Mungu kutuumba sisi alikuwa na makusudi. Mungu kukuumba wewe katika ulimwengu alikuwa na makusudi ili wewe yeye atukuzwe kutokana na namna ambavyo unawajibika. Kwa hiyo tunapoangalia utukufu wa Mungu, na sisi kama familia, sisi kama jamii, sisi kama taifa, hebu turudi katika namna ya kuweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Tuangalie namna ndoa zinavyoishi sasa hivi, tuangalie namna ya familia zinavyoishi sasa hivi. Na wakati mwingine tumekuwa tunabebesha taifa mzigo. Ukikuta watoto wanazurura, wanasema watoto wa mtaani, sijui kama mtaa unaweza kuwa kuzaa, sidhani, sijui, lakini tunawaita watoto wa mtaani, lakini sio watoto wa mtaani. Hawa wametoka katika familia. Kuna mahala familia hatukwenda sawa sawa. Mungu atusaidie tunapomrudia yeye ili